Unaendelea kupendeza hapa. Mambo vipi?
Poa.
Nakuita nani?
Naitwa Johari.
Vibe nimeliona ni kubwa sana Johari. Nini siri behind?
Siri ni kwa sababu kwanza unajua elimu ina mambo mengi, inachosha, inafurahisha. So kwa sisi mwaka wa tatu kwa kumaliza tunafurahi sana.
Johari, wewe umeona ulivyochoshwa CA, sijui mara seminars na vitu vingine kama hivyo. Wanakuja watu hapa wanataka ajili. Ni milioni ngapi hao ni wawe nazo? Mshahara wako.
Kwa, mimi tayari nimeshajiajiri na sitaki kuajiriwa.
Oh.
Nina biashara ambayo inanilipa vizuri sana.
So apart from that, nataka umwambie mwanafunzi leo pengine ambaye waga anajua tu kusaini boom, kula, kulala, kulipa ada na kusoma. Unamwambia nini? Anabaki mdogo wako mwaka wa pili, mwaka wa kwanza.
Kitu ambacho nataka niwaambie wanafunzi ambao wanabaki chuo, kwanza wasitegemee tu boom, wasitegemee kupewa na wazazi nyumbani, wanatakiwa wajiongeze wanapokuwa chuoni. Tumia boom lako kufanya maendeleo, kuinvest. Unaweza kutumia boom lako kufanya biashara ndogo ndogo kama sisi tulivyoanza mpaka hapa tulipo, tulijifunza ujuzi tofauti tofauti, ususi, urembo, ikatusaidia tukapata mitaji mpaka hivi sasa hivi.
Sasa unafanya shughuli gani?
Sasa hivi nina duka la cosmetics.
Wewe Cokix, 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 Cokix. Piga close basi. Wako duka lako liko sehemu gani?
Duka langu liko Manzese Tip Top, tunauza vipodozi vyote.
Ni ngumu kiasi gani ukizingatia ni msichana mzuri? Hem, zunguka wakuone, zunguka kwanza, turn around, turn around, turn around, turn around. Unataka basi turn around. Yeah. Ni vitu gani zaidi umevipata kwa ugumu wakati unaendelea na shule yako afu na biashara zako?
Vitu nilivyovipata ni vingi kwa sababu mi nilianza kama winga Kariakoo. So kuna siku unakuta nipo Kariakoo wenzangu wanapewa testi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa napata ni vingi ukikompare na chuo kinabana, kazi inabana. Kwa hiyo lakini end of the time nilivyoanza kupata mtaji nikaanza kuajiri watu, so nikawa napata muda wa kuja chuo.
Tuje kwenye swala la mahusiano ambalo kimsingi halikwepeki. Linakwepeka halikwepeki?
Halikwepeki.
Kwako wewe unasemea nini kuhusiana na mahusiano na masomo? How una balance vipi? Kwanza una mchumba?
Ndio, nina mchumba na ninaenda kuolewa.
Wow, MC wako si ndo mimi Kevo sasa? Okay, tuelekeze sasa. Ni vipi inakuwa rahisi kubalance mahusiano na shule na mpaka sasa hivi wewe kama hivi unamaliza? Unaambia nini?
Yaani kwanza mimi naweza nikasema watu wanasema mshika mawili moja mponyoka, mimi nimeshika matatu. Na mchumba, nimevalishwa pete wiki mwezi huu.
Wow.
Nina biashara, nina duka langu la cosmetics na nina degree holder ya social UDSM.
Okay. Alright.
Yeah.
So imekuwa rahisi kivipi lakini pia ilikuwa ni ngumu kivipi kushika hayo mambo matatu?
Ni ngumu. Kuna siku unaweza ukagombana na mpenzi wako ukiwa kwenye mitihani na ukashindwa kufanya kabisa mitihani. Kwa very harsh. Yeah.
So unawaambia nini wadogo zako first year sasa wale form 6 year, first year upcoming, unamwambia nini mdogo wako?
Mimi kwa wanafunzi ambao ndo wanategemea kuja chuo, kitu ambacho nawashauri cha kwanza, yani usije chuo kwa lengo la kuja kudanga. Yani usiseme kwamba nakuja chuoni nitatafuta mtu sijui nini. Kwanza waachane na maisha ya mitandaoni, waishi maisha yao na wajitahidi kuishi ndani ya kipato chao wanapokuwa chuoni. Kama huna biashara unaishi kwa kutumia boom, just tegemea boom tu, usitegemee other side, utapotea.
Okay. Sawa, neno moja sasa kwa UDSM kulingana na ile vile ilivyokutengeneza.
UDSM ni chuo kizuri, ni chuo ambacho in short yani ni kizuri, niseme hivyo yani.
Sisi tunakushukuru bana sana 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 sana.
Thank you very much.
Neno moja kwa shemeji.
Nampenda sana.
Harusi lini?
Mwezi wa 12.
MC hapa nipo sasa.
Sawa.